Guys, kuna msichana anaitwa Sylvia Baraza anatesekea Saudi Arabia, amesharudishwa kwa ofisi. As we speak right now ni kama amemaliza 4 months kwa ofisi. Walisema watu wao watume ticket, wameshatuma ticket. Alafu the agent is not cooperating. She's Monica of Alvesheni Agency. She's not cooperating at all at all. Msichana ako hali mahututi na ticket ishalipwa, exit ishatoka, actually ina expire date 20 mwezi wa nane. Let me just call this Monica, msikie vile ako rude. Na huyo msichana mjue ako hali mahututi. That's why I'm fighting for her so that he can be back to Kenya, at least aende hospitali. Na ukiona mtu akisema anaumia, anaumia, wacha huyo mtu arudi Kenya. Sylvia Baraza, she's in Saudi Arabia, hana hata simu, watu wao tangu 3 months hawajaongea na yeye na alikuwa mgonjwa last nini. So hawa maagent wakipigiwa, they are not cooperating. Ni wa Alvishen Agency. Huyo agent anaitwa Monica. Sikizeni vile nampigianga simu, yeye hata ananga story. Eh? Hata hataki hiyo story. Sikizeni tu.
No?
Hello.
Yes.
Ya, naongea na Monica.
Yes.
Naongea na Monica.
Niambie.
Ni Monica.
Eh,
Okay, Monica, habari yako?
niko mahali mkutano, niandikie message.
We? So guys, allow me to talk about this Monica. Na guys, Monica kila saa tukimpigia simu analeta stori zake. So, the reason as to why I'm making this video is because kuna msichana ambaye anaitwa Sylvia Baraza amekwama Saudi Arabia na the same agency, hii agency inaitwa Alvisheni Agency. Nimeletewa hii kesi na hii kesi sio rahisi guys. Juu nilikuwa nimeletewa ofisi, walikuwa wamesema ni Hanena Agency, nikafuatilia hawa wakasema hawajui huyo msichana, so nikaletewa director na nikaambiwa hii ofisi inaitwa Alvishen Agency. Huyu msichana anaitwa Sylvia Baraza Simiyu, na huyu msichana amefanya kazi Saudi Arabia for one year, na sasa after kumaliza hiyo one year akapatwa na mashida, akarudishwa kwa ofisi na ofisi ikasema ajilipie ticket. As we speak right now guys, hii ni ticket yenye iliweza kutumwa na sijui ni brother yake ama ni bwanake ambaye anaitwa Collins Simiyu Baraza, na imemaliza almost 3 months tangu hii ticket itumwe, na hawa watu wakipigiwa simu wanashinda kusema ati oh, sijui nini nini. I'm calling with a new number. I'm calling the director with a new number. Na you can hear, mmesikia vile amesema she's in a meeting. Eh? Does it mean when you are in a meeting you see a certain number, mtu amekujua na wewe umjui, alafu unamwambia you are in a meeting? Hata you can't even excuse yourself to go and hear what that person is about to tell you. Guys, Team Strong, I know you are watching this video. Tell me how many Kenyans tuta lose pale Saudi Arabia, because as we speak right now, huyu msichana ambaye anaitwa Sylvia Baraza, nasikia hata hajulikani mahali yako, hajulikani amekufa ama ako hai ama amekuwa mgonjwa, lakini ako ofisi. Hatujui what will happen. Mnajua hawa watu wanakuanga hivyo. Tell me the reason as to why huyu msichana ashapewa mpaka exit, ashapewa kila kitu. Why is the office holding her here there? Msichana hata ni mgonjwa, ni mgonjwa, mkimwona hata amedhoofika, anakaa sijui vile anataka. Alafu mtu unampigia simu anakwambia I'm in a meeting. Hmm? You are in a meeting, mtu wa wenyewe akikufa.
Na hizi ndio maofisi zenye tunataka kufunga. Ofisi yenye ikipigiwa simu you can't even excuse yourself, ama utume mtu aangalie, ebu enda upigie huyo mtu ujue anasema nini. Nimewauliza ni Wakenya wangapi wenye watakufia Saudi Arabia due to ignorance of these rogue agencies. Huyu Monica kwani anafikiria yeye ni nani? Hata kama yeye ndio president, she has to release that girl akuje Kenya. The family, mamake hata amelazwa saa hii. Mamake saa hii ako hosi. Ticket ishatumwa, saa hii ni almost 3 months, msichana ako kwa ofisi, msichana ameacha kuongea, alikuwa anaongea. Huh? What is wrong with these agencies? Hao watu kwani hawana utu? I've tried following this case. Na hata mimi sijui nitafanya nini sasa. Collins Simiyu alituma 26,953 akarudi tena akatuma 80,000 after kuambiwa hiyo pesa haiwezi tosha ticket. Saa hii ni 3 months. Si kama mtu amekufa, mtu anasemanga ashakufa. Kama ako hai anasema process tumefikisha hapa, sijui hapa, lakini unapigiwa simu uko na kiburi, what do you expect? I'm gonna expose the rogue agencies. Juu mimi sitachoka, sitashindia kuchoka hapa. Wakenya wanakufa Saudi Arabia, mtu akipigiwa simu hapa, mbona wengine huwa wana cooperate vizuri? Kuna msichana mwingine alikuwa amefungiwa huko Saudi Arabia kwa choo. Na vile nilipigia tu agent wa Kenya, alicooperate vizuri na huyo msichana akarudishwa ofisi na akatafutiwa nyumba ingine mzuri. Saa hii ako kwa nyumba ingine mzuri sana. Kuna pia mwingine alikuwa anarepiwa, saa hii asharudi Kenya. What is wrong with hawa maagent wengine, sana sana wanawake wenye wako na kiburi? Mtu ukimwambia sijui nini na nini, ati unafikiria wewe ni nani? Eh? We have to expose this Alvishen agency. I've never even heard of this name before. Ni ya Monica. Monica, you either produce Sylvia Baraza mahali yako because the ticket have been sent, ama utuambie anakuja lini. Failure to that, we gonna expose your agency. Hakuna vile agency ziko mingi, you are sharing nini license. Mtu msichana akishaenda huko you fail to kuokoa that msichana. Hai, kila saa ni Mike Sonko, Mike Sonko. Kwani ni yeye boss wenu? Ama guys, naongea vibaya? Kama mtu amesema hataki kazi, hataki kazi. Kama mmetumiwa fare ticket, let that person be back. Hamjui ni nini anaogopa. Tumepoteza wasichana wengi huko na tumechoka. And this round nikiwa hai mimi hakuna msichana mwingine ati utasikia alikuwa anateseka usikie amekufa. No way. Na that is why unaona, because unajua, wachani, unajua nyinyi hamjuangi kitu. Sasa inakuanga hivi, Mwarabu akisema hataki msichana, hiyo ofisi ndio inatafutanga msichana mwingine inampeleka huko free of charge. Hiyo najua mjawahi jua. Sasa I think they are holding Sylvia Baraza because they have not gotten other Kadama to go and work there. That is the reason as to why. Wasichana wako kwa ofisi wengi, ama wachukue msichana mwingine wapeleke huko waende hasara. Ai? Mtu amefanya mwaka mmoja. We, hebu let Sylvia be back. Ukiona akisema hataki kazi, hataki kazi. Mtu ni mgonjwa, mtu ako hata karibu kukufa, tumetuma mpaka ticket, you can't even excuse her, man. Are you animals? Are you animals? Huyu Monica ni mwanamke mwenye amezaa akasikia uchungu. Yaani hawezi hurumia Sylvia Baraza arudi Kenya, aende matibabu. Hata huwezi jua huyu mwana, huwezi jua kwa nini huyu ako mgonjwa. Sasa mimi nikaa hivi nishinde nikiandika message as if mimi sina kazi zingine za kufanya. And you know the reason as to why I'm calling you, Monica. Alvisheni Agency. What's wrong with these agencies? Guys, we have to fight for this girl. Huyu msichana anaumia. Huyu msichana anaumia. Hata kama wewe uko mahali pazuri, say justice for Sylvia Baraza, arudi Kenya.
Ukiona akisema arudi Kenya, mwili wake umedhoofika, wacha arudi Kenya aende hospitali, aende matibabu. Hapa alikuwa Kenya, saa hii ukimwangalia anakaa skeleton. Alafu Monica is holding the girl there. What if we gonna die? Guys, kama nimekosea naomba mnisamehe.